What if one is imprisoned for life? Bado anafaa kupewa nafasi. I'm Njogu, a land surveyor and a financial consultant. So iko hivi, hata kama mtu ako jela bado ana stand kuwa beneficiary. Mambo yeye kuwa jela na kubenefit shamba kuwa mtoto wa mzee, hiyo ni mambo mbili tofauti na haihusiani. Ako na nini bado ako na part yake. Mwenye amenikomentia huyu client wangu ni kama wanaenjoy kwa sababu mmoja wao amewekwa kwa for imprisoned for life, lakini ujue pale imprison ya life naamini mambo hii ugeukanga, especially kama ako disciplined. Kama disciplined aende alafu afanye course, let's say aende afanye course ya tailoring, afanye nini, akubaliwe afanye pale courses, afanye course kama sita kisita hivi, ajifunze kuwa coach wa football, ajifunze carpentry, amalize mpaka grade A mpaka agraduate huku pale jela, alafu baadaye aitishe appeal, aende pale kotini, aambie judge na amuongeleshe na nafsi yake, amwambie mimi judge nilifanya hivi, nimekosa, nimefanya makosa, lakini nimerehabilitate na nakubali makosa ambayo nilifanya na ninakuomba unipunguzie muda. Judge atasikia na atamtoa. So mambo ya mtu anapoenda imprisonment for life, ujue hiyo ni rehabilitation na we always have chance that bado anaweza rudishwa. Sasa ujue atakaporudishwa, kama atarudi after miaka 20, ako na right as long as permission of iliwekwa, ako na right ya kurudi pale permission of grant, alafu amend the permission of grant. Lakini sasa shida uanga ni kama analemewa kugharamikia the small small charges, maybe Njogu Surveyor atataka ama na hapa hapa na pale zitalipwa. Sasa hapo ndipo wanga ni tisho. Lakini kama ako na hiyo do ya bado ako na right aweza amend, na ujue title deed atakaa mmetolewa title deed zenyu zitarevokiwa na sasa mtabidi mmetoa zingine. So ni haki tu kama kwa mtoto wa mzee na walisikizana na mzee na ni kwanza ni mali ya ukoo ambao tunatumia mila na utamaduni. Hata kama yuko ama yuko, mpatieni part yao yake, kama mkimpatia yake, kama mtakuwa mlima before atoke one nini, kama alikuwa na bibi na baby na watoto wake, hata kama hakuwa ameintroduce waombe wakuje waanze kulima hiyo part. Ni nafsi ni vizuri mkubalishe, lakini najua Wakenya hawatakubali, lakini hiyo ndio ukweli. I'm Njogu, a land surveyor and a financial consultant. So iko hivi, kama una hustle yote ya survey ama kitu yote ya survey na kushinda, ama una kesi ambayo yako iko kotini, hujui kwenye imefika, ama unataka kuupdateiwa kwenye imefika, mimi ni Njogu na nitaweza kuingia pale kwa judicial portal nikusomee kwenye iko na nikuupdate, kwa sababu unfortunately wenye wanga tupembepee hiyo kazi watufuatilie kesi sometimes hizi hatu watu update hatuambii kunaendaje, na sasa kuna kuwa na that discrepancy. I'm Njogu, a land surveyor and a financial consultant. So mi ni surveyor, mboka yoyote ya survey ama anything inahusu shamba, nipigie kuniuliza. Lakini ukinipigia, kama unipigie kuniuliza swali, kuniuliza service yangu nalipisha pesa ngapi, ukinipigia unataka tuongee story na wewe, alafu after 18 minutes uniambie asanti, hiyo ina maana huheshimu hustle yangu, huheshimu my profession na huheshimu nini, huheshimu kitu inaitwa service. Hii ni service nimekutengenezea content. After nimekutengenezea content, pata namba yangu, wasiliana na mimi, ni Njogu Surveyor, na nitaweza kusaidia. Process zote za shamba I'll take you through charge. Sita nini, mimi sitakudanganyi, sitakuletea hapa anything for free. Chenye nimekupea for free ni hii content peke yake. Anything beyond content lazima ugharamie. Asante.